Nainua mkono mama we King Kikii hatari vye. Niko na babangu kaja kunifundisha voko.
Asante.
Inapotokea. Sawa.
Yes, bwana, hiyo ndiyo nyimbo pendwa kwa watu mbalimbali, nyimbo ya mzee wetu King Kikii ambayo iliweza kujizolea umaarufu mkubwa sana kwa baadhi ya watu pamoja na wasanii mbalimbali kama ulivyoisikia hapo. Na hiyo ni video ambayo imeweza pia kuwaliza watu wengi sana kutokana na jambo hili zito la mzee wetu King Kikii kuweza kufariki dunia usiku wa jana alipokuwa amelazwa katika hospitali ya Muhimbili hapa katika jiji la Dar es Salaam. Ameweza kuacha majozi sana. Watanzania tunalia kwa vifo ambavyo vimeendelea kutokea hapa nchini. Jambo hili ni zito kwelikweli. Mzee maarufu mkongwe wa miondoko ya nyimbo za bendi, mzee King Kikii amefariki dunia. Jambo hili limeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuonekana katika video hii hapa, video yake ya mwisho alipotembelewa na familia yake hapo hospitalini kwenda kujuliwa hali. Ilikuwa ni siku moja kabla ya kifo chake. Mnavyoona hapo, familia iliweza kufurahi sana kwa sababu walimkuta katika hali kidogo nzuri, alikuwa anaendelea vizuri hapo hospitalini, lakini ilipofika usiku jana hali iliweza kubadilika ghafla na hatimaye akawa ameweza kufariki dunia. Hizi ni taarifa ambazo zimeendelea kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kuondokewa kwa mwanamuziki mkongwe baba yetu mzee King Kikii ambaye aliweza kutamba na nyimbo yake kuweza kujizolea umaarufu, nyimbo ya kitambaa cheupe. Nyimbo hiyo ambayo iliweza kupendwa sana na watu mbalimbali katika kumbi mbalimbali za starehe, walikuwa wakipiga nyimbo ya kitambaa cheupe na inua mkono juu mama, kuonyesha kitambaa cheupe ishara ya upendo. Hizi ni habari kiukweli zinaendelea kutrendi sana siku ya leo, kuondokewa kwa mzee wetu huyu King Kikii, na habari kamili ni kuhusiana na ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua hapo hospitalini na kupelekea kulazwa takriban ya miezi mitatu kama alivyokuambia hapo awali. Mzee King Kikii aliumwa sana, aliumwa kwelikweli, hata afya iliweza kuzorota. Aliumwa sana mzee huyu. Na pia mzee King Kikii ameweza kuacha familia akiwepo mke wake huyo pamoja na mtoto wake wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Jessica King Kikii ambaye ni maarufu sana na ndio mmiliki wa ile baa ya kitambaa cheupe ambayo iko Sinza pamoja na kule Mbagala. Huyo hapa mtoto wake huyo wa kike wa mzee King Kikii ambaye anafahamika kwa jina la Jessica Kikumbi. Huyu dada ni maarufu sana kwa sababu ndiye mmiliki wa baa zote ambazo zinapatikana hapa katika jiji la Dar es Salaam, baa za kitambaa cheupe. Kama alivyokuambia kwamba kuna baa moja iko huko Mbagala za Kieni na nyingine iko maeneo ya Sinza. Baa hizi ambazo aliweza kuzipa jina la wimbo wa babake huyo mzee King Kikii, wimbo huu ambao uliweza kujizolea umaarufu mkubwa sana na kuweza kumpandisha katika chati miaka ya nyuma. Nyimbo hiyo ya nainua kitambaa cheupe juu ishara ya upendo. Na hatimaye mtoto huyu Jessica alipokuwa mkubwa baadaye akawa ameweza kuwa baa ambayo aliipatia jina la wimbo wa baba yake huo ambao unafahamika kwa jina la kitambaa cheupe. Nadhani kama we ni mtu wa starehe hapa katika jiji la Dar es Salaam, napozungumzia viwanja vikubwa ambavyo vina trend sana, ni kiwanja kimoja ambacho kipo hapo maeneo ya Sinza cha kitambaa cheupe, ni pabu ambayo inafanya vizuri sana pamoja na huko maeneo ya Mbagala kama unavyomuona hapa. Huyu ndiye mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Jessica Kikumbi, ambaye baba yake ameweza kufariki siku jana usiku, mzee King Kikii ambaye ni maarufu sana katika tasnia ya muziki, muziki wa bendi, muziki wa kizamani, muziki wa wazee wetu ambao waliweza kuupenda sana kutokana na utashi wake ambao alikuwa akiuimba jukwaani kuweza kuosha wazee wetu pamoja na mashabiki zake mbalimbali ambao walikuwa wakifurika kwa ajili ya kwenda kushuhudia show zake ambazo ziliweza kutazamwa na watu wengi sana katika majukwaa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hatimaye hatuko naye tena mzee wetu King Kikii.
Hii ni kazi ya Mungu, haina makosa. Atoa pole kwa ndugu, marafiki, jamaa wa karibu kwa tukio hili la msiba, kuondokewa na kipenzi chao huyo mzee wetu ambaye tuliweza kumpenda sana, mzee ambaye alikuwa ni mahiri kwelikweli katika utunzi wake wa nyimbo mbalimbali na kuweza kujizolea umaarufu mkubwa katika nyimbo yake ya Kitambaa Cheupe na kuweza kutengeneza jina hilo kuwa kubwa zaidi. Hatimaye leo hii hatuko naye tena duniani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.